Yani aje wase? Ah, mazee nimekam kwa Volvo dealership akasema hiyo story mazee haiwezi ingiana, hawezi fix hiyo bumper. So unfortunately itabidi nirudi kwa truck. Ile ni fix mwenyewe mpaka ningoje hiyo part mpya. Hii kitu haiwezi work kabisa. Ndio washafika huko hivyo, hakuna haja ku bring camera huko nyuma. Wanasema tu ah, hii you can't really fix it. Najua wametry tu kwa lazy. So napeleka hivi mi mwenyewe nichukue nyundo. Nitry kuichapa chapa mpaka ingiane laini kivyangu sasa. Unaona hakuna mbinu sahi, hakuna kitu nitadu sahi. That's all I'm gonna do. Ni chape chape mpaka irudi form. Alafu ni fix. So tarudi kwa truck sahi na ubao sijui ninunue nini leo. Hapa nipitie mahali ninunue kitu. Hata sijui ninunue nini kabisa. Ni kwa dealership hapo bado by the way Volvo. Wanasema hawezi fix. But mjue hiyo story au taka kitu ile haraka haraka ile kitu ile wanatoa wanarudisha na make do yao. So si story na kukumekia wewe do. Unaona? Oh, hii ni Volvo pia. Oh. Grader. Sawa basi tarudi hivi acha niishie kwa truck mdogo mdogo, labda ndabaidishe karibu njiani hapa hivyo sijui ni wapi. Alafu tumalize hii siku bana juu hii story mazee hainibambi vile. Siliwashe nini? Van. Ah, mazee. Hii story itabidi nibaidishi bana. Na ubao ni aje nimekaa huku hivi first thing in the morning niongea nao. Wakasema nimesha nimedu hivyo. Sijui mbona ikamenje na kaa hivyo bana. Try kui seti ikuwe poa. Ah, another day. Mpaka nasikia heat imezidi bana. Ina mabafu. Bumper imenisumbua ni aje. Nini imedunda something. Nashughulikia baadaye though. Juu saa hii sina, I don't have time, yeah. So yani ni try kutoa hiyo screw imekwama, ni install bumper back. Kesi baadaye ama vipi wase? Kesi baadaye. Sema hii ni failed mission. Hata sijisikii kudo anything leo by the way. Weather ni poa sana. So na try kufix hiyo bumper. Leo na ubao deadly. Niamka nikachomoka tu home. Hii kampuni hapo na hizo matrela ndio wako na huduma heavy mitongaze ile heavy equipment company. Red light, red light. Mimi nachomoka tu by the way. Haija change bao so. Haitaki wasted trip bana. Ah, could have done better. Lakini hiyo happens. Saa zingine unataka kudo kitu inakata kuingiana vile nilitaka kabisa. So wacha niharakishe nianze mapema ndio maybe kaa by after wakimaliza ni kama nirudi alafu ni nimekataa kuingiana sasa. So the only thing left kalia kitu chini kuichapa chapa manyundo mpaka ikuwe rahisi alafu ni install back vile ilikuwa. Alafu story ingine ni kesi baadaye. Kuna shelf moja na kelele hapo sijui nini mbaya. Kwa niangalie ni gani hiyo? Oh, ama iko empty. Mtu akifill up na vitu ndio isikue isimake noise mob sana. Unajua ni gani iko empty kidogo. Hakuna kitu hiyo side. Ama niende home kwanza.
Mbona msana nihutia bana? Sina nataka kuturn bana. Mimi ni van bana. What do you want me to do? Mimi ni van. Pita uende bana. Siwezi turn kama gari ndogo. Mashina nimedo nini? Ananipigia honi. Ako impatient. Enda, enda bana. Go if you have to go. Eh, ndio huyo, cheki, cheki you fala, cheki. Oh. Speed, yo, unajua nikienda kama 2 seconds faster than wewe, nasikia poa. Oh, juve nimechelewa hapa. Nataka niambie. So ndio ile pale mbele, maybe 2 seconds away. Then what? No, na amewin nini sasa? Saa ingine mazee ni watiaji sana. Sijui ni kula nini bana, haki ya nani? Wow, ni aje? Ama niende home kwanza, acha niende home kwanza. Ni fix everything nimalizane nayo. Ama kwa truck, nikienda home sitadu ene. Tuende kwa truck. Tununue chakula tukule. Niko intermediate fasting. Sijakula ene tangu asubuhi. Na ubao kweli kweli. Ladies, nakula kula ndio shida sasa, nitakula nini? Nitakula nini? Niko kujiuliza hivyo. Na hii quick trip, lakini hiyo ni dishi, hebu tuone kuna nini, hawana kitu yote nitakula. Ah, wasted trip. Nini hizi ziko hapo? Naona kwa oh, receipt. Nini kabisa? Ah, sasa muhimu vile. Nipenda chakula. Ndio kitu nadu, labda naenda which 7 feet. Mahali njiani hapo kule. Oh. Spring weather hapa, spring weather ni poa sana by the way. Na inakaa poa. Jua imewaka fiti. Vitu vijakuwa green bado, lakini itakuwa green soon. Tarudi back to tulianzia. Nawasha bumper sahii. Jana kitoa nilikuwa nataka kumekia video muone vile nimeitoa na kila kitu, nikaona nikaanza kukomba koma, nikaona nikaanza kurecord alafu nianze ku fix kitu. Haita make sense sana by the way, unajua hivyo. Sometimes when you're working on something seriously na people try to record at the same time, inakuwa longer. Na kulikuwa very cold pia, nikaona sitaki ku waste time. Kamera ingelemewa na betri. Naona wanachukua speed, wanakulia speed leo ni ya.
Naenda wera bana. Story ya bumper si mchezo. Ndio karao anapima speed pale. Oh. Namuona kajicho. But like make do before weather imekuwa mbaya sana, season imekuwa dry. Ndio kipo speeding ticket ni kaa sijui ni so mbili ama ni so moja. So kwa nini, kwa precinct ya karao, kwa precinct hiyo ni do inaingia, ama county ama city. That's more income. Find people who are speeding, charge them. Let them make us money. To meet ile quota. Unaona, so siku motivated kuspeed juu unalipia. Unnecessary. You're funding the precinct. Wanapata bonus. Inaongea hivi na vile na speed karibu kila siku. Anyway. So like kuna restaurant hapo naweza kula anything kweli hapo? Sidhani kama. Tupige tu laini. Ama tukae tu hapa alafu sneak in. Hakuna kitu hapa bana. DQ, Taco Bell, anything, nothing. Oh, kuna Taco Bell. Ah, wazi wazi wazi. Too late. Kuna Taco Bell mahali pale. Naweza na Taco Bell nichukue kitu. Itanisaidia. At least mudishi dishi ya Taco Bell si mbaya sana. Acha tu sneak in. Sijui kama ni drive through. Nakumbuka hii place kuna Taco Bell. Truck stop. Imekuwa very unsuccessful leo lakini sawa tu. These things happen sometimes. Natry kufix kitu alafu inakataa kuingiana. Narudisha tu hiyo part. So na vile huyu dem ameni inconvenience tangu agonge truck. Ameni inconvenience sana. Ningeweza kuwa na mauchungu niseme umenimake nika travel travel nika back and forth for nothing. Ah, lakini sawa tu. Acha nikule kwanza nisikie poa alafu nika fix hii story ingine. Wasa na ubao Na ubao wengine yani kimataifa. Nashinda kuthink fit. Nimetoka home kasi sijadishi, sema acha nikimbie nimake hii bumper story ishe alafu ndio after that tukue poa. Hope niwasha microphone. Angalia hata sijawasha microphone. Hii ni wasted video. I knew it, nimesahau kitu. Naona sasa nawasha microphone bana. Terrible video. Oh man. Sasa kuwasha microphone kabisa kabisa. Inasaidia kufilter hizi ma extra noises za nini na nini. Ndio zuri ya microphone ikikuwa on. Come on lights, come on. I'm hungry up in here. Finally. Leo ningewish tu nitulie, nitafute mahali kuna good weather nitulie tu. So do anything normal. Taco Bell, naingilia wapi? On straight. Ningewish hivyo tu, yani I just easy and take it easy. Nothing much, just to relax tu yani. Kile juu mpaka nina headache bana, nini mbaya leo bana? Ah, DQ, DQ, DQ mbili. How come? How can you have two DQs in one place? Ah, nini mbaya na hawa sasa kwani? Ama moja ilifungwa. Dairy Queen mbili at the same place. Weird. Ama demand ni very high. Moment of silence. Nasikia kumenyamaza tu yani. Ah, tuende this to the Taco Bell. Ngoja oh, ama ni DQ moja. Sijui. Ndawashow by the way, kuna mbili bana. Shindo how come? Come. Kuna entrance hapa ama nimepotea. Maybe nimepotea. Hopefully, yeah, niko poa. Tuone kama I can drive through ama lazima niingie ndani. Hapa lazima niingie ndani. Oh, inasema 9 feet, 9 feet inaweza toboa. Inaweza toboa 9 feet. Hii ni 8.5. 8.5. They know these things.
Hi, are you checking in with your mobile app to earn rewards points?
No.
What can I get for you today?
I'm gonna have a Cantina chicken bowl.
You said Cantina chicken bowl? All right.
Yeah, no cheese and no sour cream.
No cheese, no sour cream?
Yep.
Anything else?
And what else do you got?
Is there an allergy for that, or
A what?
I was just wondering if you had like a food allergy.
No, not really. I just don't like.
No, just don't like them. I gotcha.
Yeah, I don't like them. Yeah.
Anything else?
Cantina chicken. Let me get the Cantina chicken burrito too.
Okay.
Same thing.
No cheese, no sour cream. All right.
Yep.
Anything else for you today, man?
That'll be all.
This was 14.99. You can pull up. Thank you.
Thank you. Atakujua kama niko na allergies bana. Mimi sina allergies. Shinda msa amechizi nini? Eh? You're taking the sweetest thing out. Tuende hapa, tuende huku, tuende huku, tuende huku.
Do you need a receipt?
Yeah.
There you go.
Okay. Ngoja amalize bana. Ubao imenishikaniaje? 7 a.m. to 1 a.m. Eh, wanafungua long hours ni aje? Okay.
Have a good day.
Oh, finally bana. Ah, mazee, at least nadishi. Naweza think sahi. So how do I get out of here? Nimeorder burrito na salad. Burrito tunaianzia hapa hapa sahi. Hakuna kungoja. Same ingredients hivyo hivyo. Nikaa chapati, burrito nikaa chapati hivyo. Na inakaa hivyo. Kaa chapati. Umewrap tu, umewrap hizo masalad zangu kwa wrap. Unfortunately wasenda kula kana drive. Juu nifika pale hivyo ni job, naanza job tu haraka haraka. So msimind sana, angalia barabara. You want a piece? Burrito. Nikaa chapo alafu imewrapiwa up. Si mbaya. Ni poa. Ina masala tu na nini? Salad na chicken basically. Ubao ni mob bana.
So nenda kwa truck bana. Hiyo bumper nairudisha tu sasa, hii hata sina mbinu. Just gonna put it back, ni sawa hiyo story. Mpaka hiyo mpya ipatikane. Hii truck imebeat ni aje? Bumper imevunjika, rangi imeisha. Cantina chicken burrito. So kwa hii laini hapa hivi. Ingia 94. Rogers Police. Acha niende kudishi wasee bana. Unajua hiyo bao sitaki kuingia kwa freeway. Hii ni poa. Tutaibuyia watu kama wataipenda. Watu wapendangi salad kabisa. So bana, that's daddy's thing. Nimebuy juu ya ubao. Ile singengojea mpaka ni kule salad nifike kwa nini kwa truck. So namalizana naye before tuende kwa truck. Thumbnail. Inakaa hivyo ndani by the way, check. Unaona? Ni chicken na nini na salad pamoja. Nini hiyo? Oh, kuna tools kufungia. Oh, ndio hizo tools. Ndio kuna tools sijaziweka ndani bali zinafaa kuwa ndio zina shake shake saa hii. Ndio hii ni kelele mpya gani? So naingia freeway Minneapolis St Paul 94. Siwezi answer hii. Acha ni reject. Juu nakula na niko kwa hapana. Ni poa sana by the way. Watu wangu hupenda sana Taco Bell. Sana sana.
1 2 3. Got the best line hapa. Okay, sawa. Karibu kumaliza. And your Canon, also kwa job. Hiyo kampuni itonga show. Yako job leo. Tushamaliza dishi bana. Ni maji kidogo. Kumbe hiyo ni idea poa pia burrito. Though burrito si poa sana kwangu juu hiyo chapo chapo hiyo wrap hiyo. Sako juu ya simu ni aje? Naisha kwa truck tu bana. Sasa sina mbinu. Back kuchukua mtoi chuo by 3. Sawa, twende basi. Na leo na kapoa se, check it tu yani mazee, kumewaka bright, no clouds, clear skies. This is good weather, man. Hii ni good weather. Tuingie summer tuanze kuvaa mashorts. Mashorts na nini? Na t-shirt. River State. Mama ku mount camera hapa katikati, sijui kama ni the best position ama ni weird kiasi juu kama inaweza kuwa ina obstruct view yangu. Lakini si permanent, ni temporary. Only when I'm recording. I try to do the same thing na nini na kwa truck pia. Set it and forget it. Hapa ni Maple Grove Parkway and niko mbali bado. Alafu ni Weaverlink. Hii trip itakuwa productive niko nafikiria bana. So kesho niko meeting. Kuna hizi meetings za makampuni zinaitwa safety meeting zinaanza soon. Juu sahii after spring hivi job inaanza. Ile full time job. Tuache kuwa maskini.
So baadaye zile restaurant muenda naenda muenda kama Taco Bell, Taco Bell kununua salad. Salad yao ni poa sana by the way. Ile proportion iko mixed up vizuri sana. Taco Bell. Hiyo chicken bowl, alafu pia kuna burrito, lakini burrito ni baba na ubao sahi. That's it. Sitaki kuwa na, unajua kuwa na ubao mazee energy inakuwa low. Na feel mgonjwa nini. Sijakula tangu last night, so ni kama intermediate fasting. From nikula saa ngapi jana? Nilikuwa 8, 7, 6 actually, 6 to 6 to 6 in 12 hours to 12, 13, 14, 15, 16, 18 hours fast. So intermediate fasting unadoing hivyo, unakula from between midday mpaka 6. Unaipatia mwili time i process ile dish uko nayo. But nimelala anyway, so nikakaa na mtoi asubuhi, history ya truck ika come up, but hii tushaamua hii. Narudisha bumper mpaka ni buy ingine. Sina time sahi. Don't have time anyway. Na try ni drill hiyo hole mpaka ifunguke ama ni ichome. One of the two. I think naanza na drill. Nimechoka kiasi lakini siwezi avoid this story. I have to fix the truck before season ianze. Nimesurvive sana na hiyo bumper bana. It's about time. Put it behind me. Nimewatch karibu video zote YouTube ile kama ni kama panel beating. Lakini hiyo metal ni thick. Bumper ni thick sana. Sasa nifikiri alafu ndo shop linakaa. Very thick. Ni hard ku get through na hiyo bumper kabisa. Oh, tume switch highway. Hiyo ni 94 nimeenda kwa loop 494. Kinotice, kaja notice hivyo. Hizi ni video nataka kuzipost within the week ile ku fill up time. Sasa niko busy. Itakuwa easy ya kuedit. Ama hard, sijui. Sometimes ni easy, sometimes ni hard. So mpango ya leo ni ile ndachukua ndafix hiyo bumper, ni try my best kuifix, ikataa, whatever man, so achana naye. Alafu niende kwa ni fix bumper nirudishe vile ilikuwa. Job iendelee kama kawaida. What do you do? Na beat up bumper. Mpaka next time ile na get time kuifix tena na una fix. Sasa nisha give up. Na kuna gari na kama hapa, acha niache naye pite kwanza. Hii ni video ya kudrive tu, boring videos. So wale wasio wanajua angalia baro. Hata hii inaweza kuwa too common. Unajua feel kama nimedo kitu sana monotony. Sasa acha ni change kidogo. Acha niseme kama ita make cut. Nikisema hivyo ni kama nawapatia hint. Alafu sema zile video zile mjaze post ziko wapi bana? Ni albo. Hebu post hizo video tuone. Nazipost, na post. Hii ndaipost by the way, ndaipost. Sooner than later. Na vitu kadhaa za kwa hizi truck, kuna hiyo truck nyingine nataka pia nibadilishe mashocks labda weekend. I don't think naifanya saa hii. Leo nimechoka kiasi. But at least na move around, hiyo ni poa. Kutembea, ile kutembea. Target ya first hapa kupick mtoi chuo by 3, Alafu ni bring home. So lazima ni make sure hii bumper nimeifix before 3. Kesho kuna safety meeting ya kampuni moja, alafu kuna ingine 2 weekends from today. Na attend zote, by the way, na attend zote. I just want to know new thing ni gani. Una learn something from safety meetings. Au bring karao, una bring mtu wa kama karao hivi, anaongea juu ya ma accidents, wase wa construction, wana speak, mechanics. Hiyo ndio idea, so una attend hizo meetings. Sijui kama nataka kuwa vlogia nikienda ndio mjue exact. Siwezi vlog the meeting itself juu you're not allowed to record. Unless wanilipe ndio warekodia, but you're not allowed to record anyway. Ni kitu private meetings. One and done. Si kitu ya kupublish kwa internet. Na overspeed bana, nini mbaya na mimi? Mteremko ilikuwa mteremko. Angalia vile weather ni poa bana, haki ya nani. Oh, beautiful. Beautiful weather. Even your spring sasa. Nimesema earlier, after a week hivi or two utaona green, itakuwa green tena. Hii ni brown brown, ile snow ina melt, alafu plants ita absorb hiyo maji ya snow. Silikuwa ice, itakuwa maji, ita absorb. Alafu mvua inyeshe kidogo, itakuwa green sasa. Apart from ile mti ni pine tree yoga inakaa tu green. It's evergreen. Evergreen content. Pine tree. Hiyo imejua kusurvive winter. Lakini hizi miti zingine hizo zinaenda hibernation. Leaves zina dry up, zinaangusha leaves ndio zisurvive. Sikuwe na ile strain kwa ile, kwa sababu food iko scarce in winter. Najua iko poa sana. Alafu ndio baadaye inakaa ina increase tena. Takuingia ile line ya mwisho, sina haraka mimi. Nina ku exit in a few miles. Huh? Mwanza ni aje? Kama tuka slow down hapa kila mtu. Pia technically na try ku try out hii camera pia, but nime change mounting place nione inakaaje. So kama itakuwa mbaya tuta scrap tu hii video anyway. Ama juu kuna wase hupenda kuwatch vitu za barabara, ndaiweka tu alafu iendelee pia. Unajua kuna ile I'm the one deciding, so si poa hivyo. Wacha ni whatever I film, kama ni barabara ama na film niweke kwa Facebook. Itakuwa poa Facebook. Ile sitaki in trouble ndio hiyo Subaru Outback. Eh? The stereotypes about Subaru Outback. Msali inamaanisha nini? Endo you look up, endo Google. Subaru ama ni Subaru Outback. Inamaanisha nini? Demographic gani community yenu ni hiyo Subaru sana? Look it up. Alafu niambie. Mbona Siri anaongea na mimi, sijaongea na yeye bana. Siri. Sijakuuliza kitu. Minnetonka. Naingia Minnetonka hapa. Skala kitu ni kwa lake nitembee, ni enjoy weather mzuri, alafu nirudi home nitulie. Sijui kama itakuwa possible. At the moment sijui kama itatoboa. Hizi repairs zimezidi bana. So hivi imekuwa mrefu juu nimepitia itwaje? Nimepitia Restaurant. Nikasahau kuwasha mic pia. So man, serikali na ubao ni aje? Sijui kwa nini. Shakula nikakula enough. Ah, mazee sijui niwaambiaje bana, kuna story nyingine imeni disappoint sana. Ule best yangu ule mmoja ule kwa anaosha gari siku moja kwa channel yangu. Mazee ni msick mbaya, hata hizi do job anymore. Ule best yangu Sonko, sijui kama mnamjua jina. Ah, ni msick mbaya yani. Haizi tembea poa, muscle zake zinakuwa weak. Alibonga na mimi jana mazee mpaka yani nikasikia kulia yani saa zingine. Naenda kumuona baadaye. Nimwambia tu nampitianga tupige. Haizi do job anymore. Si mnamjua, siwezi sema jina yake juu yoga na watching hii channel pia. So ule msee ule akona ni Sonko mbaya ule. Ule akana ndai siku moja video zangu za kwanza kwanza kama mnamjua. Msaka na mamita, mita moja na mita kadhaa. Eh? Ni msick mbaya. Haizi tembea poa yani. Alafu amwambie kama yani itakuwa yani lazima kuwe treatment karibu hata mwaka mmoja ama mwaka mbili hivi itakuwa poa. So pia yani kuna anaweza kuwa anatembea poa ama atembee ile si normal, atembee na hata sijui nisemeaje. Ah, ilikuwa story mbaya. Alikam jana kunicheki bana. Nikamsha tu mimi na hata sijui yani. Na washow tu ile just in case. Yeah. Chapa chapa janta for a long time, miaka yake mingi. Sasa ako 65 hivi. Bado ako na life bado, alafu haizi tembea poa. Nakatia ni aje? Hii maisha ni fupi sana bana. Sasa matu yani ile inamsumbua kichwa ile haizi tembea vile anataka, hiyo inamsumbua kichwa. Unaona? Na si ajali, ni ile tu I think ni job yake, akwa do job sana ile for a long time. Sasa hii story imeanza inafaa relax kidogo. Kuna receipt nyingine sana hapa ina reflect tena. Oh, hii ni ya Taco Bell. Taco Bell, Taco Bell receipt. County Road 212, no 112. Wayzata Boulevard. Ndio hapa sasa. Tena kwa truck. Bumper yote ni missing. Hope isinisumbue. Rubaye mpya. Hata sijui ni dunini kabisa. Sijui ni fix hiyo mpya kwanza, alafu hata sijui ama ni chape chape kwanza. Na try kuchapa chapa nione kama itaingiana. Ikataa, too bad. Taiweka tu. Hata sijui ni nani huyu bana. Hii ni namba sijui. Siwezi shika. Kama sina namba yako ya simu na hii ni personal phone, bahati mbaya. Labda ni hawa wa recruitment. Niwapatie namba yangu sijui ni how many years ago na nitafuta bado. Hey, we have a job for you. Hey, kitu moja na America ndio hiyo mazee. Wasee keep record mbaya. Naona record yako inakipiwa mbaya yani. Ukienda embassy unyimwe visa wako na hiyo record. Hawa delete. Everything ina happen na kwa stored. So nilikuwa natafutanga job sijui ni 17, 18 years ago ama ni 16, 17, 18 years ago. Mpaka leo wananitafuta bado. Imagine. Nimeendelea. Yeah, I could need a job still, lakini ile yani ndio watu hiyo wanaingianga spring break alafu inakuwa demand inakuwa high ya majob. Wana lose job. They need employees. So mtu tafuta na masimu hata sijui ni nani.
Hey, hi, you still looking for a job? Naambia, oh, no, I'm not looking for a job. Oh, I got your number reference. Akia nani? Sasa ndo story gani hii tena? I'm not looking for a job. Mi niko tu. Lake ime unfreeze, sasa naona maji tena. Leo ningeenda tu out nikae tu huko chini nifanye. Naona hivi hamwezi iona. Imeanza kuwa unfreeze kidogo. Kuna ice katikati but kwa edge kuna maji, unaona maji. So one week of warming up itakuwa maji tena. Watu wachukue mabot tena. Unajua spring ni kama musti kwa ile kalenda ile, sijui ni lunar calendar ama ni nini. The beginning of the year hiyo April Fool's Day. April 1st ndio kama beginning of the year. Tuko unaona, so ile ukiget nini, ukiget nikao dunia inaanza tena. Juu inaanza kama spring ndio in the beginning of the year, alafu summer, alafu fall inaenda kwenda summer ndio peak joto, fall inakuwa baridi tena kidogo, alafu winter ndio inamaliza mwaka. Winter hiyo run mpaka tuseme February, March hapo. Spring inaanza. Spring ni mpaka June. Unaona? Itakuwa March, April, May, June. Alafu June mwisho mwisho, July, August, September, hiyo ni summer. Alafu September, October, November. Hiyo ni hebu summer September, alafu fall inaanza na September mwisho hivi. Alafu October, November, December. December ndio winter hiyo anza karibu Krisi huko. Inachapa mpaka March tena. Hiyo ndio four seasons by the way. So mtaona truck haina bumper. Nilitoa. Karibu kufika hapa hivi. Video imekuwa mrefu ni aje? Unintended. Unintended mrefu. Sikutamani ikuwe this long lakini ni ile nisikia ubao. So naingia hapa hivi kwa truck parking. Hakuna bumper bana, hakuna bumper hapa bana. Ah, ndio truck bila bumper unaiona? Acha niingie hivi kwanza, niache msee apite nimpishe. Make sure mnaona hiyo. Ah. Nimetoa bumper. Angalia. Naona hakuna bumper nilitoa jana. Imekaa. Truck iko ndede ni aje? Sasa ni park hapa hivi alafu nianze saa job tena. Kui straighten up. Bas, hapo ni poa. Sawa, sema nimeshukuru kwa kuni keep company. Thank you for watching. Subscribe if you haven't already. Like video, subscribe, share. Kama una swali, una comment down below by the way. Swali yoyote tuko naye. Kama hii video si interesting sana, unasema hii video si interesting sana. We can do better albo. So sawa hivyo hivyo. Nimebuy salad, mu buy vitu kwa Taco Bell ndio hiyo. Taco Bell. Kuna salad bowl hapa, mshaiona before. Hii ndio mu dish kama niko out. Na ndio hii hapa inakaa kwa container, alafu unapatia hizi kuna hii east yangi hii hapa. Alafu kuna hizi fork. Sasa ndakaa hapa nikule kwanza, alafu tuendelee na hii story baadaye. Poa poa. So see you in the next video. Kama kuwatch ile video nimepost last, itakuwa which side? Itakuwa mahali hapa. Alafu utakuwatch video hii playlist iko hapa. Hizi ma video either one of them. Ile kama hii video whatever playlist iko one side, alafu ile the latest video ndio upload itakuwa on the other side. See you in the next one. Peace. I'm out.